Giant ni mmoja tu, Simba Sports Club. Yanga, Azam, Coast, Mtibwa, nini, second club. This is Tanzania and we are Simba. Aje.
Siku ya jana mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC ulikuwa na mchezo hapo ambapo klabu ya Simba ikiwa ipo nyumbani ikafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-1, swala ambalo limeifanya kupunguza gap la point kwa mpinzani wake Yanga. Yaani ushindi huo umewafanya kwa upande wa klabu ya Simba kupunguza gap la point 13 na kusalia point 10, ya maana kwamba michezo sawa, lakini Yanga wanaongoza kwa point 10. Hivyo Yanga kwa upande wao kwenye mchezo wa hii leo watakuwa wanahitaji ushindi dhidi ya Tanzania Prisons ili waendelee kujiweka kwenye mazingira mazuri ya ubingwa. Wakati huo Simba wakiwa wanaombea Yanga hata asare au apoteze kabisa ili wawe karibu kumsogelea. Hivi endapo atashinda kwa mchezo mwingine, basi watapunguza gap kuwa pointi 8 au pointi 7 kama Yanga atasare au moja kwa moja atapoteza. Lakini kwenye baada ya ushindi huo wa klabu ya Simba kwa upande wa Ruvu Shooting, Haji Manara kama kawaida amekuwa akai kimya pale Simba ambapo inakuwa inacheza. Ukiona Simba kashinda, Haji Manara utaona anatoa dongo. Simba akifungwa utaona pia Haji Manara anatoa dongo. Huwa amekuwa hakai kimya, yaani mara nyingi amekuwa anazungumzia matokeo ambayo wanakuwa wameyapata. Kwenye mchezo wa siku ya jana dhidi ya Ruvu Shooting, wengi wamezungumza tofauti tofauti, wengine wakisema kwamba Ruvu Shooting wenyewe ndio ambao waliamua mchezo kuweka huo mgumu. Wanajua kabisa kwamba wana mechi ngumu mbili, lakini wakapeleka mchezo mbele kwamba wao waliangalia pesa kuliko kuangalia pointi kwenye michezo yote hiyo miwili. Haji Manara kupitia ukurasa wa Instagram ameweza kuandika kitu baada ya matokeo hayo ya Simba ya ushindi. Haji Manara ameandika hivi: tufanye mna viporo vitatu mnatukuta. Yaani kwamba anauliza wafanye kwamba wawe na viporo vitatu, je, bado pointi wanawakuta? Kwa sababu wana pointi 10, ya maana kwamba Simba kama angekuwa na viporo vitatu, ya maana kwamba ingebaki pointi 1. Huku akaongeza maneno haya: mmechelewa jamvini, karamu imeshaliwa. Ya maana kwamba anaeleza kwamba Simba wao wanachokifanya ni kushinda tu, lakini ushindi wao hakuna kitu ambacho kinawasaidia, kwani wataendelea kusalia hapo hapo nafasi ya pili. Hayo ni maneno ya Haji Manara kuhusiana na ushindi huo wa Simba, akiwa anaamini kwamba wao Simba wanashinda tu, lakini kuikuta Yanga ni swala ambalo haliwezekani. Hata kama wangekuwa na viporo vitatu bado unatoa zile pointi 9, inasalia pointi 1 ya Yanga ambayo inawaweka kwenye mazingira bado mazuri. Kwa Haji Manara huyo ameweza kufunguka baada ya ushindi huo wa Simba, mabao mengi sana, mabao 4-1. Kwa upande wako pia unalipi la kuzungumza juu ya maneno ya Haji Manara pale ambapo Simba inakuwa inacheza? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.